Ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa la Tanzania, lakini pia ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili katika taifa la Kenya. Halikadhalika ni mwenyekiti wa East Africa kupitia chama changu cha Umawati. Naam. Shughuli ambayo tunayotegemea kuweza kuifanya ni shughuli ya maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mzimu wa Afrika ambayo yatafanyika katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, katika kata ya Kibindu, kijiji cha Kwamsanja. Naam.
Ukisema mzimu wa Afrika unamaanisha nini?
Napozungumzia mzimu wa Afrika, ikumbukwe katika kila tamaduni zina mizimu yake. Na tunapozungumzia kitu mzimu, mzimu ni nafsi. Mzimu ni nafsi iliyoacha mwili. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya mzimu, tujue kabisa kwamba mzimu ni kitu gani? Ni nafsi iliyoacha mwili. Wenzetu Ulaya wana utamaduni wao wa kuweza kuabudu au kuweza kufanya maombi katika upande wa mizimu yao. Na wanaita nini wao? Wanaita Elohel, sijui Elohel, Elohim, ambayo mara nyingi wanafanya maadhimisho yao kila mwezi wa 11 tarehe za mwishoni kama sikosei, au mwanzoni. Halloween wanaita. Ni maadhimisho ambayo mara nyingi huwa wanayafanya kuweza kuazimisha tamaduni zao kupitia mizimu yao. Sasa sisi Waafrika kwa sababu hatujui, tumekuwa ni wale watu wa kuwaunga mkono, kuwapa support katika kile wanachokifanya. Hatujui kama tunapotea. Na yawezekana hata mataifa yao kuweza kupiga hatua ni ile hali ya kuweza kuthamini asili yao, kuthamini uzungu wao na kuweza kuthamini asili ya kimizimu yao. Sisi tunarudi nyuma kwenye mabara yetu ya Afrika ni kwa sababu tu tayari tumeacha vya kwetu na tukatukuza vya kwao. Sasa ni wakati wa sisi kuweza kuungana, kuweza kurudi kwenye asili yetu ili hata sisi mataifa yetu yaweze kufikia malengo ambayo tunayakusudia. Na wao watamani kuja kwetu, sio sisi kutamani kwenda kwao. Inatakiwa na wao waweze kutamani kuja kwetu. Ingawa wao wanatamani toka mwanzo tu, kwa sababu vyote walivyovianzisha vimetoka huku. Kwao wanakuja kuvuna, wanatuachia vumbi, wanabeba almasi. Hiyo ndio shida iliyopo. Kwa ni wakati wa sisi kuweza kubadilika.
Muunganiko huu unawakutanisha waganga wa nchi mbalimbali. Nimesikia hapa wanasema Nigeria, Kenya, Uganda na vitu kama hivyo, kama sijakosea sana.
Naam, ni muungano ambao unakwenda kutuunganisha madaktari wa tiba asili wa mataifa mbalimbali Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, Uganda, Burundi, sawa, Rwanda, Nigeria na nchi zingine za Afrika Mashariki, Botswana, wote tutakuwa pale. Naam.
Unadhani kwa nini waganga waga wanachukuliwa au watu wa tiba za asili waga wanachukuliwa kwa njia tofauti, si kama vile ambavyo wanavyochukuliwa labda madaktari wa hospitali? Yaani mnachukuliwa kwa ile njia negative zaidi.
Na ni kweli hilo nalozungumzia la kuchukuliwa negative ni kawaida, kwa sababu hakuna elimu inayotoka, hakuna elimu elekezi inayotolewa kwa jamii. Na ndio maana mara nyingi sisi waganga wa tiba asili wanatuchukulia kama ni sehemu ambayo ni negative kama ulivyosema. Umeona? Wenzetu wamepiga msumari wa kichwa na sisi pia tukaweza kutia jeneza pale pale. Matokeo yake tukaona kama hatuthaminiki. Sasa hivi ukienda kwenye kliniki ya daktari wa tiba asili, ukikuta nje magari yamepangana yamepaki, utaitwa Freemason. Lakini ukienda kwa za kizungu hata ukute gari 1000 nje, ni jambo la kawaida sana. Sasa natakiwa watu tutoe elimu, tuelekeze elimu kwa Watanzania na Wanaafrika wajue kwamba hizi tiba za asili ni tiba za kawaida tu ambazo zina nguvu ya asili. Hilo tu. Tusijikite katika upande wa kuweza kuona kwamba labda pengine tiba za asili tunapozungumzia mganga wa kienyeji ni mchawi, mshirikina. Sawa, uchawi upo tu na wala halipingiki. Mganga wa kienyeji, ili uwe mganga lazima ufahamu uchawi, kwa sababu huwezi kutibia maradhi ya kichawi bila kujua uchawi. Lazima utambue uchawi ndio utaweza kutibia maradhi ya kichawi. Na uchawi upo, hakuna anayeweza kupinga hilo, kwa sababu hata Biblia inasema hivyo, uchawi upo. Msahafu pia unasema uchawi upo. Wewe nani ambao umezaliwa na babako na mamako unasema uchawi hakuna? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo uchawi upo. Mganga ili uwe original lazima ufahamu kuloga na kuweza kufanyaje na kuweza kutengua. Tafsiri yake, unapoletewa mgonjwa mwenye maradhi ya kiroho, sawa, ni rahisi kuweza kumtibu kwa sababu una teknolojia hiyo. Ndio maana nikasema kwamba kuna uchawi mzuri na uchawi mbaya. Uchawi mbaya ndio ule ambao unaopigwa vita. Uchawi mzuri ni ule ambao ndio tunaukumbatia kwa 80% sisi madaktari wa tiba asili, kusaidia wale walioathiriwa. Kuna watu we unaona anaweza akalazwa Muhimbili almost karibu miezi 6 yuko Muhimbili, ana tatizo lake la kiafya. Katoka huko karuhusiwa, imeshindikana, kaenda mpaka makanisani, lakini ikashindikana. Akija kwetu tu tayari familia inamtenga kwamba huyo tayari kaingia kwenye ushirikina, kaingia kwenye imani hizo.
Tunasahau kwamba hawa mababu zetu sisi ambao tunaowategemea asili yao ni huku. Hapo ndio tulipopotea. Zamani tulikuwa na utamaduni, mgonjwa ikishindikana hospitalini anapewa transfer ya kuja huku kwetu, na sisi tunampokea na tunamtibu, anapona. Sio, umeelewa vizuri? Tunataka turudi kwenye teknolojia hiyo, na wala si katika ubaya hivyo.
Sawa. Kuna watu wengi sana sasa hivi kwenye mitandao wanajiita waganga, haswa TikTok ndio umekuwa ukitumiwa zaidi sana. Wanaingia Insta, I mean TikTok live pale, wanaanza kutibia watu na vitu kama hivyo. Hawa nao mnawafahamu labda, lakini pia hizi tiba ambazo wanazitoa online nyewe mnazifahamu?
Of course tunawafahamu vizuri, na hata mimi kwenye clip zangu hizi za mafundisho mara nyingi mimi huwa nikiingia huko sitangazi biashara, mimi natoa huduma, si biashara. Lakini mara nyingi kupitia darasa ninayoyatoa, mara nyingi unakuta mtu anachukua ile klipu anaitupa kwenye si TikTok yake, alafu pale chini anaandika jina lake pamoja na namba yake ya simu. Anayezungumza ni Dr. Riziki, namba inayopita ya Dr. Juma. Umenielewa vizuri? Changamoto hiyo ilikuwepo na tukajaribu kuweza kutoa taarifa katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tukashirikiana nao kwa kiasi kikubwa kuhakikisha tunawabaini maharamia hao, tukawatia nguvuni. Umenielewa vizuri? Mpaka sasa hilo jambo tumelipunguza kwa kiasi kikubwa sana. Naam. Kwa hiyo wapo matapeli, wapo, na si katika tasnia yetu tu sisi hii, si katika tasnia hii peke yake, hata huko mahospitalini pia. Nafikiri nyinyi wenyewe mashahidi. Nafikiri si ilikuwa ni mwezi gani, kuna daktari feki alikamatwa, anatoza mgonjwa si 200,000 na ngapi na 20 ile ilikuwa. Kwa kila sehemu sasa hivi kuna virus yao. Sisi tuko tayari kuungana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuwabaini hao virus ili kuweza kuiacha nchi ikiwa safi.
Okay, moja kitu ambacho hawa waganga wa mitandaoni hasa kwenye mitandao waga wanazungumzia swala la kupata pesa, njoo huku nitakupa pesa. Nimeona watu wengi wakimrefer kijana ambaye wengi wamekuwa wakimfuatilia anaitwa Chief Godlove. Nadhani utakuwa unamfahamu kwenye mitandao huko. Na wengi wamekuwa wakimhesabia kama ni mganga, vitu kama hivyo, tapeli. Huyu yeye mnamfahamu kwa sababu tumeona vitu ambavyo anafanya, anafanya kafara, mara anaenda kwenye mapango yale na vitu kama hivyo. Mnamfahamu yule?
Mimi kiufupi, na hilo jina sio geni, ni jina ambalo mara nyingi nalisikia sikia, na hata ambao baadhi wanafika kwangu wanasema tayari walishapita kule na hawakuweza kufanikiwa. Sijaweza jua na wala sijawahi kumpambanua kumfuatilia kwamba ni yuko kwenye upande gani, ni mganga wa kienyeji au yuko kwenye vyama vingine. Siwezi jua, sijawahi kumfuatilia, lakini napokea watu ambao tayari wametoka huko, labda pengine wameshindwa kufanikiwa kulingana na sababu zao wenyewe au sababu za yule bwana, na wapokea na kuwasaidia. Umeelewa vizuri? Jina si geni, huwa mara nyingi nalisikia na sijapata muda wa kumfuatilia kwa kina kuweza kujua ni mganga au ni nani. Kwa hiyo majibu nafikiri nitayapata pindi ambapo nitakapokuwa nimepata muda wa kumfuatilia kwa kina.
Okay.
Naam.
Sawa, kuna hili pia la aliyekuwa mchungaji ambaye alikuwa hapa nyumbani Tanzania, Kiboko ya Wachawi. Kwenye kanisa lake alikuwa anahimiza sana waumini wake kuwapiga wachawi, kuwanyonga na vitu kama hivyo. Sasa hivi hayuko Tanzania na amefutiwa vibali ambavyo alikuwa navyo. Mlikuwa mnaona zile huduma ambazo alikuwa anazifanya, lakini pia kile ambacho alikuwa anakifanya kuhusiana na kupigana na wachawi, kuhimiza wachawi wauliwe na vitu kama hivyo, kafara. Mlikuwa mnakifuatilia kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini pia mlikuwa mnaonaje kama mlikuwa mnafuatilia?
Mimi nafikiri huyo mimi habari yake nimeiona na nilibahatika kuweza kuifuatilia kwa kina sana. Ndio maana nikasema hivi, sasa hivi kila tasnia virus wamo. Yule pale kachafua dini, yani anaenda kuchafua dini, anaenda kuwafanya wale ambao wanafanya kwa haki ya Mungu kuonekana na wao si lolote si chochote. Sijui umeelewa vizuri. Yule mimi nimemfuatilia pale, hakuna pasta, hakuna mhubiri pale, isipokuwa ni sura niliyokuwa naiona ni sura ya utapeli, na wala hakuna kitu kingine. Hakuna pasta pale wala mhubiri. Umeelewa? Sasa kwa mifumo hiyo unakuta hata hawa wasafi wanaenda kuchafuliwa. Hilo lazima watu walitambue, Watanzania walitambue na Wanaafrika pia huko Kongo kwenyewe watambue kwamba huyo mtu si sahihi. Umeelewa vizuri? Nilifuatilia sana. Hata huyo mwandishi wa habari aliyokuwa ameigiza sauti kama mgonjwa, pia hiyo clip mimi nimeiona. Mpaka nikabaki nacheka, nikasema dunia imekwisha. Tunakoenda sasa sio. Atakayeiona pepo ni wachache sana watakayoiona pepo.
Okay. Alikuwa anafanya miujiza, sisi tunaita miujiza, mtu anashikwa, anaanguka, na tumuona wachungaji akiwa anafanya hivyo, na baadhi pia ya watabibu kama nyinyi mlikuwa mkizifanya hizo, nimeshuhudia kwa mmoja hapo akifanya hivyo.
Ule ni muujiza au kuna dawa zinatumika?
Mimi nataka nikwambie kitu, kitendo cha kumshika mtu hasa wa mama hao wenye majini majini, kuna mafuta fulani ambayo huwa yanatumika, umeelewa? Na hata sisi mara nyingi mafuta hayo huwa tunayatumia kwenye kutoa mapepo, ambapo anaweza akaja hata pasta pia katika upande wa huduma, anahitaji huduma, akaweza kupewa yale mafuta, umeelewa vizuri, kwa ajili ya kwenda kuyatumia kanisani. Ndio hao tunaosema feki hao. Anashindwa kuweza kusema ule ukweli kwamba mafuta haya kazi yake ni hii, yeye anasingizia miujiza. Ni vitu ambavyo havifai. Sema tu ukweli, mafuta haya kazi yake ni kutoa mapepo. Kama sisi ambavyo tunavyoyatumia ni mafuta ambayo yana nguvu, umeelewa, ambayo ukimpaka kwa mfumo wa ulimwengu wa kiza yanaenda kutoa uchawi. Waenda kusema nguvu si za nini, kakupa nani, si nani, wapi na wapi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuwe makini sana Watanzania na Wanaafrika kuwakwepa hawa maharamia, hawa virus ambao wanaenda kuchafua, wanaojibeba kwenye vivuli vya dini kuchafua wengine.
Okay. Kwa nini maji na mafuta yanatumika sana kwenye upande huo?
Wapi?
Yamekuwa yakitumika maji na mafuta kwenye kutibia, lakini pia kwenye kuondoa mapepo kama hivyo ambavyo hawa wengine huwa wanafanya. Kwa nini hivyo vitu vinatumika sana?
Maji ni baraka kutoka kwa Mungu, sawa? Na ndio maana unaona Mwenyezi Mungu analeta msimu wa mvua na msimu wa jua. Analeta msimu wa mvua kustawisha mazao ili watu wake wasife na njaa. Kwa hiyo maji ni kitu muhimu sana katika upande wa jamii. Tunapoyatumia katika upande, mfano sisi ofisini kwetu unaweza ukajikuta au kwenye tasnia yetu ya tiba asili tunatumia maji. Aidha unapomwandikia mtu kombe, anaenda kununua maji, unatumbukiza mle dua ile, yale maji yanasomewa, anakunywa. Kama kulikuwa na vichomi, vichomi vinafanyaje? Vinaondoka. Halikadhalika unaweza ukatumia maji katika upande wa kuchuma miti shamba, ukaweka kwenye sufuria lako, ukainjika, mtu ukampiga fusho la nyungu na akawa vizuri. Kwa hiyo maji yana baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Naam.
Basi mimi nikushukuru kwa time yako, labda kuna lolote la kumalizia kwa wale wanatazama.
La kumalizia tu ni kwamba ni waombe Wanaafrika tutambue uthamani wetu sisi kama Waafrika. Tusiwe wale wenye kubaguana labda pengine kutokana na rangi zetu au kutokana labda pengine na kabila zetu. Ni kitu ambacho hakifai kabisa. Turudi kwenye tamaduni zetu. Na ninayo imani kubwa tiba za asili ni mkombozi wa dunia. Hawa wote hawa ambao wanatuletea leo madawa haya ya kizungu, tayari teknolojia zetu nyingi walizianzishia huku, walizitolea huku. Tukizungumzia hata ubani, mfano nitakupa mfano mzuri. Leo tuko kwenye mambo ya vile vya sijui Keivanti sijui nini na nini. Lakini ukienda kuchunguza ile yote ni pombe. Sio, umeelewa? Mwanzilishi wa pombe ni kutoka Afrika. Pombe ya asili ndio ilienda sasa ikachakatwa kwenda kuitafuta kwa Keivanti sijui Balimi sijui nini kule. Lakini asili ni wapi? Mtanzania, I mean Mwafrika ndo aliyotambua, aliyokwenda kugundua malimba. Mzungu akaenda kutengeneza kinanda. Sio, umeelewa vizuri? Mwafrika ndo aliyogundua msukule. Mzungu akaenda kutengeneza roboti. Sio, umeelewa? Mwafrika ndo aliyogundua ungo. Mzungu akaenda kutengeneza ndege.
Kumbe inawezekana msukule akawa ni kama roboti wa mbele.
Sio, umeelewa vizuri? Of course yule msukule ukishamfyatua akili tafsiri yake unaweza ukamremote kokote akaenda. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo wenzetu wale vingi 85% wanavyovitengeneza mpaka hata hizo nuclear tunazosema hizo waasisi ni Afrika. Sio, umeelewa vizuri? Lakini wanakwenda kutuwekea mipaka na kuona kwamba kinachotoka Afrika hakifai. Sasa naweza nikakupa mfano mmoja. Leo hii mzungu akifungua chuo cha kufundisha uchawi, Waafrika wote wataenda wakajifunze uchawi kule. Lakini afungue Mwafrika uone atakayeenda ni nani? Hakuna, kwa sababu kimeanzishwa na mzungu ni cha maana kuliko kilichoanzishwa na Mwafrika. Huo si mzimu wa Afrika na wauzungumzia hao, ambapo tumeungana waganga wa Afrika Mashariki wote kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kuwa na kitovu chetu cha matambiko na tiba. Tumeanzisha Waafrika. Usishangae ndani ya miaka kadhaa tukaanza kushambuliwa na wao, lakini na sisi haturudi nyuma. Kwa umoja wetu na nguvu yetu tutafika tu katika kulikomboa bara letu la Afrika. Tuna ndoto hiyo na tutafika kwa kuungana na serikali zetu za Afrika Mashariki. Hivyo tu.
Asante sana.